80 dunia ilipatwa na janga kubwa, watu wakashuka, ajira zikashuka kwa sababu ziliingia masuala ya kompyuta, na watu wengi sana wakakosa zile ajira kwa sababu watu walikuwa washazoea matypewriter, kuandika barua na nini, yote yakachukuliwa katika workforce ikaenda katika kompyuta. Watu wakaona kazi zitakosekana, lakini kweli zilikosekana, zikachukua muda, lakini baada ya hapo watu wakapata kazi na dunia ikaendelea. Nimesoma majarida mbalimbali na imefanyiwa tathmini, miaka 5 mpaka 10 ijayo, karibu robo ya Europe na Marekani, robo ya workforce itakuja kuondoka. Inaondoka wapi? Kuna kitu kinaitwa artificial intelligence, ambayo kuna wahariri, waandishi wa habari humo, majournalist waliozoea kuandika vitabu, waliozoea kuandika majarada, waliozoea kuandika matoleo mbalimbali, ma newspaper, hata watu wetu wa Hansard. Hizo kazi zitaenda kwenye AI. Ni mfumo, inaenda kwenye mfumo, watu watakuwa hahitajiki tena. Kuna kazi za utawala, za kupeleka barua, sijui za kufanya za ku-administrative work, zote zile zitapungua. Kazi za sheria, kuandika sijui mabarua ya kupeleka kisheria, kuandika nini zile kodi kitu nyingi zitapungua. Hali kadhalika katika masuala ya ujenzi na mawasiliano na maintenance. Hili sio kama litakuja, tayari limeanza. Jana kwa bahati nilisoma kuna app, naombeni waheshimiwa wabunge na nyinyi mkipata nafasi mnaweza mkaidownload, inaitwa Chat GPT. Hii Chat GPT umedownload, unamwambia nataka nimwandikie barua waziri mkuu, nimwelezee na changamoto A, B, C. Basi inaandika barua, tena unamwambia niandikie kwa namna ya Shakespeare, inakuandikia kila kitu, na tena kwa namna literature unaitaka wewe. Manake nini? Kama mtu ulikuwa hujui kuandika, hujasoma, si hujafanya nini, inafanya wenyewe. Sasa tujiulize, wale watu walikuwa wanafanya watapata wapi kazi hizo? Sio kwa kipindi hichi, inawezekana sasa anza kuwa lay off, demand ikapungua kwa sababu sisi wenyewe tutaweza kuzifanya hizo kazi. Lakini sasa tunatakiwa na sisi tuwe na think yetu ambayo sasa humu ndani naomba Mheshimiwa Spika tuishauri serikali kuwa na think tank ambayo iweze sasa kutathmini na sisi tutaathirika vipi katika hili wimbi jipya linalokuja duniani la artificial intelligence. Mfano mdogo tu ni swala mzima la madereva. Kama tunavyokumbuka zamani, madereva walikuwa wanaenda zako sehemu mbalimbali, unaenda kuchukua, wanakusimamisha njia, lakini sasa hivi una Bolt. Bolt ile imesababisha mtoto anaweza kujiajiri, lakini wale madereva wa zamani sasa hivi wamepungukiwa na kazi kwa sababu sasa hivi hutaki kujua akili yako. Kwa hivyo nashauri serikali kuwa na kamati la kwanza, kuwa na semina ya wabunge humu ndani kuifahamu nini artificial intelligence ili tuweze kuwasaidia wenzetu wengi ndani ya.
Kengele ya pili imeshagonga, Mheshimiwa. Kengele ya pili imeshagonga.
Nashukuru Mheshimiwa Spika, mkono hoja.
Asante sana.
Asante sana.
Mheshimiwa Jesca Jonathan Msambatavangu.